The Storybook.
Miaka 4000 iliyopita, dunia ilishuhudia miji miwili mikubwa iliyokuwa na sifa za uovu. Watu wa miji hiyo walikuwa wajalaana walioishi maisha yaliyotawaliwa na dhambi na kila aina ya uchafu. Nafsi za watu hao hazikuwa na ubinadamu kabisa. Nazungumzia kizazi cha watu wa Sodoma na Gomora, kizazi ambacho watu wake walitembea barabarani wakifanya mapenzi ya jinsia moja, tena hadharani kweupe, wanapandiana kama kuku. Hadithi za Sodoma na Gomora zinasikitisha na kuchefua. Wanaume walilewa kuwaingilia wanaume wenzao na hawakuwataka tena wake zao. Sodoma na Gomora kunanuka dhambi za dhulma, wizi na ujambazi. Ushirikina na ulevi pia vilikuwa ni sifa ya kila mmoja wa watu hao walioishi Sodoma na Gomora. Hapo kale miji ya Sodoma na Gomora ilifananishwa na bustani ya Eden, miji iliyokuwa kando ya mto Yordan. Ilikuwa ni miji yenye ardhi yenye rutuba iliyojaa uoto wa kijani ulionawiri. Kilimo na ufugaji vyote vilikuwa rahisi kufanyika katika ardhi ya Sodoma na Gomora, lakini watu wake wakachagua maisha ya kumkufuru Mungu. Hadithi toka vitabu vitakatifu zinasema Mungu alipochoshwa na dhambi zao akawapiga pigo ambalo mpaka hii leo linasimuliwa bila ya kusahaulika. Hivi sasa ukisafiri kwenda pale ambako zamani ndiyo palikuwa na miji hiyo, kwenye ule ukanda wa Dead Sea ama bahari iliyokufa, ziko safu na milima na jangwa, pako kimya na panatisha. Eneo hilo ndipo iliyokuwa miji ya Sodoma na Gomora, eneo ambalo lililaaniwa na Mungu, na mvua ya moto ilishuka hapo mpaka hii leo imeacha vipande vya mawe ya salfa, mawe ambayo ukichukua kibiriti na kuyawasha yanawaka moto mkubwa hata bila ya kuwekwa petroli au mafuta ya taa. Pia milima mikubwa iliyosimama katika jangwa hilo nayo ukiishika inapukutika tu, ni milima ya majivu, majivu ya moto wa Mungu ulioshuka toka mbinguni kama mvua na kuteketeza Sodoma na Gomora. Eneo la jangwa hilo ndiyo sehemu iliyotitia zaidi duniani. Ni eneo lililobaki kuwa na joto kali mno lisilo na mfano. Katika jangwa hilo ambako kulikuwako na miji hiyo ya Sodoma na Gomora, palitakatishwa kiasi kwamba mpaka hii leo hakuna hata mmea mmoja unaochipukia katika ardhi hiyo. Wanahistoria wa mambo ya kale, yani archaeologists, walifanya utafiti katika eneo hilo na kugundua kuwapo na miili ya watu kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 5, na miili hiyo iko chini ya ardhi ya jangwa hilo. Hivyo inaaminika kuwa ni miili ya wale watu waovu wa Sodoma na Gomora ambao walilaaniwa na kuadhibiwa na Mungu. Imenivutia kuitafiti na kuisimulia hadithi ya Sodoma na Gomora. Nimesoma vitabu, nimesoma maandiko, makala na machapisho za wanahistoria na wanasayansi. Nikapata mwongozo wa hadithi wa maisha ya watu wa Sodoma na Gomora, kisha kile kilichowakumba kama mshahara wa dhambi zao. Katika kitabu cha Mwanzo kilichopo kwenye Biblia Agano la Kale, na hata katika Kurani tukufu ya Waislamu, na pia katika Biblia ya Agano Jipya, huko kote kumesimuliwa hadithi ya Sodoma na Gomora. Simulizi zinasema Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji yenye uswahiba mkubwa. Ilikuwa ni miji ya bonde la Ufa katika Palestina na Yordani za leo. Laana na matendo maovu hasa ya ushoga uliovuka mipaka ndiyo sifa kuu ya miji hii waliowahi kuishi watu waovu kuliko vizazi vyote vilivyowahi kuishi duniani. Sodoma na Gomora watu wake walikuwa wakifanya ngono hadharani kama kuku, tena bila ya kuogopa. Walichokuwa wakikipenda zaidi ni wanaume kuwaingilia wanaume wenzao. Simulizi zinasema walikuwa wakipiga ngoma, kisha wanaunda mduara na kucheza wakizunguka, huku wakiwa wanaendelea kuingiliana kinyume na maumbile. Sodoma na Gomora wanawake hawakuwa wakitamaniwa tena. Wanaume walitamaniana na kuingiliana wenyewe kwa wenyewe. Kiasi hadithi zinasema wanaume wa Sodoma na Gomora walikuwa wakitembea barabarani, basi hewa chafu zinatoka bila ya breki, kwa maana wameharibika kabisa. Watu wa Sodoma na Gomora ndio walikuwa kizazi cha kwanza kuanza kuifanya dhambi ya ushoga. Vizazi vilivyopita havikuwahi kuifanya hii dhambi. Dhambi zilipokithiri katika miji hiyo, Mungu kabla ya kuwaangamiza alifanya huruma, akaamua kuwatumia mtume wake ili akiokoe kizazi chao. Basi Mungu akamtuma Nabii Luti kwenda kuwahubiria mema watu wa Sodoma na Gomora.
Nabii Luti alipopeleka mahubiri yake ya Mwenyezi Mungu kwa watu wa Sodoma na Gomora hawakumsikiliza kabisa. Wakamjibu kwa kumwambia, Luti, mlete Mungu wako hapa na tutapambana naye. Kila aina ya dhambi iliyokuwa ikifanyika huko Sodoma bila ya uoga. Watu wake walikuwa mashoga lakini wababe, walikuwa ni majambazi kweli kweli. Mfanyabiashara akisafiri na kupita na mali zake katika mji wa Sodoma na Gomora, basi walimvamia na kumshambulia, wakampora mali zake na hawakuridhika na wizi wao, na pia wakawa wanawaingilia kinyume na maumbile kwa nguvu. Nabii Luti hakukata tamaa. Aliendelea kulihubiri neno la Mungu, lakini watu wa Sodoma kwa kiburi bila ya kumwogopa Mungu wakamjibu Nabii Luti kwa kumwambia, haya, tuonyeshe hizo adhabu za Mungu wako. Hapo sasa ikafika kikomo cha Mungu kuruhusu uovu uendelee katika miji hiyo. Kwenye vitabu vya dini inasimuliwa kuwa Mungu akashusha jeshi la malaika watatu, malaika Jibril, Mikail na Israfil. Malaika hao watatu wakajibadilisha na kujiweka katika umbile la vijana wa kiume wenye uzuri usio na mfano. Malaika wakashuka katika miji hiyo ya laana na wakafika mpaka kwa nabii wa Mungu, Nabii Luti. Nabii Luti hakujua kuwa hao ni malaika. Hivyo Luti hakufurahi kupokea ugeni wa vijana hao, sababu alihofia usiku wangevamiwa na watu waovu, kisha wangewabaka na kuwaingilia vijana hao kinyume na maumbile. Mke wake Luti naye alikuwa ni muovu. Ndiyo alikuwa mtoa matangazo kwa watu waovu wa Sodoma na Gomora. Yeye ndiye alikuwa akiwapa habari kama kuna mgeni mwanaume ameingia katika mji huo. Mke wake Luti alifanya hivyo ili kuhakikisha waovu wa Sodoma na Gomora watamshughulikia mgeni huyo. Hivyo mke wa Luti akatoka nje na kutoa ishara kwa waovu wenzie kuwa kuna mgeni kwenye nyumba yao. Haikuchukua muda mrefu, watu hao waovu wa mji wa Sodoma wakavamia nyumba ya nabii wa Mungu, Nabii Luti. Vijana kwa wazee toka kila kona ya mji wa Sodoma wote wakaizingira nyumba ya Nabii Luti, wakitaka kuwalawiti wale vijana wageni waliomtembelea Nabii Luti. Hawakujua walikuwa wakitaka kutenda uovu huo kwa malaika wa Mungu. Wanaume waovu wa Sodoma wakawa wanataka kuvunja mlango wa nyumba ya Nabii Luti. Wanausukuma mlango huku Nabii Luti akiwazuia tokea kwa ndani na kuwabembeleza waondoke. Mungu aliwaagiza malaika wake kuwa wasiwaangamize watu wa Sodoma mpaka Nabii Luti atakapotamka mara tatu kuwa watu wake ni waovu. Nabii Luti alipoona anazidi kuelemewa na nguvu za watu waliomvamia nyumba yake, basi akawageukia wale vijana watatu wageni wake, huku akiwa hajui kuwa ni malaika wa Mungu. Nabii Luti akasema, hakika watu wa kizazi hiki ni watu wabaya sana. Malaika Jibril akanoti kauli ya Nabii Luti kwa mara ya kwanza. Nabii Luti akasikika tena kwa mara ya pili akasema, naomba mnivumilie, nimetumwa kwa watu wachafu. Malaika Jibril akanoti kauli hiyo ikiwa imetoka kwa mara ya pili. Luti akasema tena akilalamika kuwa hakika watu wake ni waovu sana. Hapo wale malaika watatu wakawa hawana mswalie mtume tena, zaidi ya kutimiza agizo la Mungu la kuviangamiza vile vijiji vya watu waovu wa Sodoma na Gomora. Malaika wakamwambia Nabii Luti, usiogope, na wakajitambulisha kuwa wao ni wakina nani na wamekuja hapo kufanya nini. Hiyo ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku. Malaika Jibril aliamriwa na Mungu kuwa awaangamize watu wa Sodoma mpaka ifikapo majira ya alfajiri. Basi Jibril aliinuka na kufuata mlango, kisha akafungua na kukutana uso kwa macho na wale watu waovu wa Sodoma. Jibril akawapapasa kwa mabawa yake na watu hao wote wakapafuka macho papo hapo. Na kilichofuata, Nabii Luti akaambiwa aanze safari ya kuondoka kwenye mji huo wa laana kabla ya maangamizi hayajaanza. Nabii Luti na mabinti zake wawili na mke wake muovu wakaambiwa watakapoanza tu safari basi wasigeuke nyuma kuangalia kinachoendelea. Nabii Luti na familia yake wakaanza safari kukimbilia mji mdogo uitwao Soari. Muda ukaenda na alfajiri ya maangamizi ya Mungu ikafika. Mungu akaishusha mvua ya mawe na moto kwa wale watu wa Jalana, watu wa Sodoma na Gomora. Mvua hiyo ya moto iliteketeza kila kilicho hai katika ardhi ya Sodoma na Gomora. Maandiko matakatifu yanasema kisha malaika Jibril akavibeba vile vijiji vyote kwa ncha ya bawa lake, kisha akapaa navyo karibu na mbingu, halafu amri ikatoka kwa Mungu.
Geuza na uwafunike.
Malaika Jibril akaigeuza ile ardhi ya Sodoma na vijiji vyenzake vya washenzi, na sasa watu wa Sodoma wakawa kama wamepigwa bomu la nyuklia, wakafukiwa na ardhi yao iliyopinduliwa juu chini chini juu. Wakati Mungu anaendelea kuiadhibu Sodoma, mke wake Luti ambaye alikuwa ni mwovu kweli, naye alistahili adhabu kama wenzake. Luti na familia yake waliambiwa waondoke na wasitazame nyuma. Lakini mke wa Nabii Luti kwa tabia yake ya uovu akashindwa kutii amri ya Mungu na akageuka nyuma. Mke wa Luti alipogeuka nyuma kuangalia, basi papo hapo naye akapata adhabu yake, akageuka kuwa jiwe la chumvi. Jiwe hilo lipo mpaka hii leo. Hii ni hadithi inayosimuliwa na dini zote mbili, Waislamu na Wakristo. Hadithi inayochefua kwa dhambi za watu wa Sodoma na Gomora, na hadithi inayoonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake. Fikiria, kabla ya Mungu kuiangamiza Sodoma na Gomora, baba wa imani Ibrahim au Abraham alimwomba Mungu kuhurumia miji hiyo. Ikiwa kuna watu 50 wema katika miji hiyo iliyokuwa na maelfu ya watu, basi Mungu asiwaangamize. Nabii Ibrahim alimbembeleza Mungu mpaka akakubali. Ikiwa kutakuwa na watu 10 tu waliowema miongoni mwa watu hao maelfu kwa maelfu wa Sodoma, basi Mungu asingeiangamiza miji hiyo. Lakini mpaka Mungu akashusha adhabu yake, hii inamaanisha miji hiyo ilijaa watu wa laana tupu. Watu wote wake kwa waume walikuwa ni watenda dhambi waliopindukia, mahayawani waliokubuhu katika kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kinachosikitisha ni kwamba wakati nikisoma maandiko juu ya hadithi hii, vitabu vinasema dhambi ya ulawiti wa watu wa Sodoma itarudi na kustawi tena duniani. Na nadhani sote sasa ni mashahidi wa video za kina fulani wakifanya dhambi hiyo tena wenyewe zaidi ya watu wa Sodoma na Gomora. Sasa wana mtindo mpya wa kujirekodi. Ngoja ninyamaze, nikiendelea hapa nitashindwa kujizuia bure, nitawataja mpaka kwa majina. Acha niishie hapa. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah The Real Deal, na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jamal Mustafa.
The Storybook.